Uvuli wa mauti, maana yake kwenye bonde hilo kuna wengi wamepotelea hapo.
Amen.
Kuna watu hawakusimama kwenye hiyo njia ya haki. Lakini tunafarijiwa kwa sababu gongo lake na fimbo yake vyenyewe vinatufariji. Yaani hicho ndio kinachotupa tu uhakika kwamba yuko Mungu ambaye tutavuka naye kwenye eneo hili. Lakini ni eneo ambalo ni giza, na hata watu wengine wanapokuwa wanakuona wanakuambia usipite huko, lakini tunajua ndio njia ya haki, imetupasa kupita huko. Hata kama wengine wanakuambia kuna wengi walishakufa kwenye hilo bonde, usipite huko, lakini tunalo tu tumaini moja kwamba gongo lake na fimbo yake vinanifariji.
Amen.
Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Alikuwa ni mchungaji ambaye alishakaa porini wakati mwingi. Na hata anapotoa mfano wa kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, anajaribu kujilinganisha yeye mchungaji alipokuwa akiwachunga wale kondoo, alipokuwa anajaribu kuhakikisha ulinzi wa kondoo wake na Mungu anavyoweza kuhakikisha usalama wake. Daudi kuna nyakati ambazo alishaenda kuchunga kwenye mapori ambayo yana wanyama wakali.
Amen.
Na ndio maana anatoa maelezo wakati fulani, anasema nilisha muua simba na dubu. Maana yake alikuwa anachunga kwenye maeneo ambayo yana wanyama wakali.
Amen.
Lakini pamoja na kuchunga kwenye wanyama wakali, alikuwa ni mchungaji mzuri aliyewalinda kondoo wake wakati wote.
Amen.
Aliwalinda vizuri. Na anafahamu kwa sababu alikuwa anajua ni pori, alikuwa anajua napaswa kutembea na fimbo, ninapaswa kutembea na gongo.
Amen.
Kazi ya gongo ni nini? Kazi ya gongo ni kitu ambacho kitakuwa kikikutegemeza unapopita kwenye mazingira ambayo magumu, kitakutegemeza. Lakini fimbo anayokuwa nayo ni silaha itakayomsaidia wakati anapokutana na hao wanyama wakali ambao wangeweza kuwararua kondoo wake.
Amen.
Anamtazama Mungu kama yeye mchungaji alivyokuwa anahakikisha usalama wa kondoo.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niseme hata sasa sisi tunamtumaini Mungu, tumaini letu liko kwake.
Amen.
Fimbo yake, gongo lake tutaendelea kuvitumia hivyo kama tumaini letu.
Amen.
Gongo lake yabaki kuwa ni maneno yake ambayo tukiyasoma, tukiyasikia na elimu zote tulizozisikia zinazoonyesha Mungu ana uwezo, tutazishika na tutaendelea kuamini.
Amen.
Kwamba Mungu ana, hata kwenye giza hili, hata kwenye giza hili bado Mungu ana uwezo wa kutuvusha. Hata kwenye mazingira magumu ya aina hii bado ana uwezo wa kutuvusha. Hata kwa mazingira ya namna yoyote yanayotisha kwa namna yoyote, tuamini anaweza kutuvusha. Ni kweli anasema sitaogopa mabaya, nijapopita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Lakini sio kwamba hofu inakuwa haipo. Kuna wakati haipo, inakuwepo, lakini linabaki tu kwamba ninaye yeye ambaye ndiye mlinzi wangu, pamoja na hofu zinazoinuka, lakini yuko mchungaji ambaye ataniweka salama. Kwa lugha nyingine, huenda Daudi angesema Bwana ndiye mlinzi wangu, yaani kwamba kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti ninaye mlinzi atakayenilinda, atakayehakikisha usalama wangu.
Amen.
Tutapita kwenye eneo hili tukiwa tuna uhakika na elimu zote ambazo tumeshazisikia.
Amen.
Mimi binafsi mpaka sasa hakuna neno hata moja ambalo nina mashaka nalo katika yote tuliyowahi kujifunza.
Amen.
Hakuna hata moja ambalo nina mashaka, yote nina uhakika nayo, kwa sababu hata haya yanayotokea na kwenye maandiko yamo.
Ndio. Amen.
Kama yasingekuwemo basi mashaka yangekuwemo, lakini na yenyewe tumeshayasoma na yenyewe tulishaambiwa, isipokuwa labda tulikuwa hatujui yatatokeaje, tulikuwa hatujui yatakuja kwa namna gani, lakini sina mashaka na elimu zote, nina uhakika kwamba zitatuvusha, na hata kama hatutavuka sisi, wako watakaovuka, wako watakaovuka, wako watakaovuka.
Amen. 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 Amen.
Yaani hata kama hatutavuka wote, wako watakaovuka. Hilo ni uhakika. Hilo ni kwa sababu hakuna lililofundishwa ambalo ni uongo. Yote ni kweli, yote ni kweli. Na hata waovu mioyo yao inakiri kwamba ni ukweli, inakiri wazi kwamba huo ni ukweli, huo ni ukweli.
Kweli, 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 kweli.
Tutabaki na ukweli huo.
Amen.
Anasema na fimbo yako, maombi haya yabaki kuwa ni fimbo ambayo tutatembea nayo wakati wote, tutatembea nayo wakati wote katika mazingira yote haya. Tunapolivuka bonde la uvuli mauti, tutasema tutaendelea kuomba, tutaendelea kuomba, kwa sababu Bwana wewe ndio unayejua utatuvushaje. Wewe ndio unayejua utatuvushaje. Kuna wakati pastor amezungumza kwamba tuna mambo mawili. Tuna mambo mawili ambayo tunashughulika nayo wakati huu, ambayo kwa njia mojawapo Mungu anaweza kufanya. Ya kwanza akasema ni kuomba Mungu nguvu zake, uwezo.
Ni wadhaifu kwake tukiomba kwamba Mungu, kwenye eneo hili sisi tumeshindwa na hatuwezi, lakini wewe unaweza.
Amen. Ndio.
Wewe unaweza kwenye eneo hili, wewe unaweza.
Amen.
Kwamba tubaki kuomba kwamba Mungu, kuna mambo umewahi kufanya wewe. Kuna maandiko katika Matendo ya Mitume sura ya 12, ukisoma pale yanaonyesha kwamba Petro alikuwa amekamatwa, amewekwa gerezani, na alipokuwa amewekwa gerezani aliwekewa walinzi, vikundi vya watu wanne wanne, wao wanamlinda, na akisubiria mfalme akisubiri kwamba katika siku ya Pasaka atamtoa kwa watu ili wamuue. Lakini usiku Petro akiwa amelala na pakiwa pana askari wanaomlinda, malaika alienda kumtoa pale.
Amen.
Ni mazingira ambayo Petro naamini alikuwa amekata tamaa kabisa ya kwamba wakati huu nafikiri isubiriwe tu kwamba sasa nitaenda kuuawa, lakini ndipo mkono wa Bwana ulipoonekana.
Amen.
Ndipo wakati ambapo Mungu alionekana.
Amen.
Na ni kweli kabisa kwamba kanisa wakati huo lilikuwa liko linaomba, utasoma kwenye kuanzia mstari wa 5. Kanisa lilikuwa linaomba, lakini wakiwa wanaendelea kuomba, hata wao waliokuwa wanaomba walikuwa waamini kama kweli itatoka.
Amen.
Yaani wao wanaomba, lakini walikuwa kama sisi ambavyo tunaomba wakati.